Mwaka 2000 na miongoni mwa watumiaji wa huduma za watoa huduma na zinazodhibitiwa na EWURA.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kama tulivyosema, hiyo ni kazi mojawapo.
Mm.
Mm.
Sasa tunapokeaje?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Mm.
Au kwamba mlalamikaji ana shida yake, tunafanyaje?
Mm. Nafanyaje fanya naletaje letaje?
Analetaje letaje?
Nakupigia simu, nakuja hapa ama inakuwaje?
Ya.
Mm.
Kuna njia mbalimbali. Kwa maana kama hivyo unavyosema, anaweza akapiga simu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna namba zetu ambazo zinakuwepo kwenye mabango au kwenye website yetu ya namba ya bure
Okay.
Mm.
ambao ni 0800110030, ambapo hii namba ukipiga kuanzia muda wa kazi saa 2 asubuhi mpaka saa 10
Mm. Mm. Mm.
Mm.
jioni inakuwa inapatikana free na uchajiwi.
Mm. Em, rudia tena hiyo namba.
Hiyo namba inaitwa ni 0800
Mm. 0800 11 00 30.
11 00 30.
30.
Okay.
Akipiga ndugu msikilizaji yoyote
Mm.
Mm.
kuanzia muda wa kazi saa 2 mpaka saa 10 atapokelewa bure, hatochajwi kitu chochote.
Mm. Okay.
Na tunasema apige muda wa kazi.
Mm.
Mm.
Kwa sababu ukishapiga muda baada ya kazi inaweza isipokelewe, kwa sababu utakuwa wale wanaopokea tunaanza tena kulalamika tena, hatupokelee simu.
Ndo tutaanza tena kulalamika kule tupokelee simu, wametoa namba ya bure, watu wenyewe wapokee simu.
Ulipiga saa ngapi? Saa 3 usiku nimewatafuta.
Eh.
Saa 3 usiku wanapokea nani?
Ila ukiachilia hiyo namba ya bure, ndo kuna hizo website zetu, email na kadhalika.
Eh. Eh.
Na pia kama endapo pia utapata namba ya mtoa huduma sasa wa kanda husika,
Mm.
Mm.
kwa mfano labda mimi sasa wa kanda ya kati, kwa maana nahudumia Iringa, Singida, Dodoma na Morogoro,
Mm.
Mm.
kwa namba yangu ya simu ya 0712 47 10 85. Hii utapiga wakati wowote, kwa maana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka at least saa 1 saa 2 usiku.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mm.
Nitakusikiliza, nita note down, then tutaendelea na taratibu nyingine.
Mm.
Na
Mm.
Mm.
pia nitakupa sasa mwongozo, labda kama bwana nina ABC, nitakwambia kwamba unatakiwa ufanye ABC ili lalamiko lako lifanye nini?
Mm. Liweze kutatuliwa, okay?
Lipokelewe. Kwa hiyo katika kuleta hilo lalamiko, kwa maana anaweza akapiga simu, lakini akishapiga simu au akishaandika email au akitumia website yetu,
Mm.
Mm.
tukishalipata lalamiko sisi tutamshauri
Mm.
Mm.
kwamba lalamiko tumelipokea, lakini kuna taratibu, kwa maana kuna fomu maalum anatakiwa aijaze.
Okay.
Apati from kupiga tu simu kwamba sawa umetoa taarifa, lakini kuna fomu maalum ambao sasa kama mlalamikaji unatakiwa ufanye nini,
Mm. Mm.
Mjazi.
uijaze kuhusiana na hilo lalamiko lako sasa in detail.
Mm.
Okay.
Kwa sababu unaweza tukasema nina bili sijui nini nini, sawa, lakini kwenye fomu sasa itasema kwamba okay, itasema kwamba wewe unaitwa nani, sijui unafanya nini,
Mm.
Mm.
kila kitu ambacho na unayemlalamikia ni nani, kwa sababu inawezekana unazungumza ili mradi tu umeona namba ni bure, kumbe
Mm.
Ndio.
unayemlalamikia hadhibitiwi na EWURA. Sijui
Mm.
Mm.
unaelewa eh? Kwa hiyo ukipiga simu tutakuelewesha sasa kwamba lalamiko lako tunahitajika ujaze fomu, na ukishajaza fomu
Okay. Mm.
Mm.
tutakupa utaratibu.
Mm.
Kwa maana sasa utaratibu ni upi? Kwa mfano sasa ndio ushapiga simu, unalalamikia swala la bili bambikizi.
Mm.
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 Kwa maana unahisi bili uloletewa na mamlaka ya maji labda kwa
Sio.
Unabambikiwa.
mfano si sahihi
Mm. Mm.
Mm.
kutokana na matumizi yako.
Mm.
Umeona? Nitakuuliza kwanza, hilo lalamiko umelipeleka kwa yule ambaye amemtoa huduma, kwa maana umeenda kuwasilisha.
Mm.
Kuna mawili, unaweza ukanijibu ndio au la.
Hapana.
Mm.
Ukisema ndio, tunamuuliza mtoa huduma amechukua hatua gani au amekujibu nini?
Mm.
Utaniambia kwamba bwana mimi nimeenda, alichonijibu bwana chochote, bwana wewe fanya unachojua.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama amekujibu vibaya, mimi nitamwambia okay sawa, nitadili naye, kwa maana tutadili naye inawezekana kiudhibiti, then pia apart from kiudhibiti, lakini pia tutadili naye sasa kwa ajili ya ili lalamiko.
Mm. Mm.
Mm.
Kiudhibiti ni njia nyingine sasa, kwa sababu kuna kanuni na taratibu na condition ambazo kama mamlaka tulimpatia leseni mamlaka ya huduma za maji kutoa huduma,
Yeah, okay.
Mm.
lazima azitekeleze. Kwa katika utekelezaji wake pia kuna vitu anatakiwa vitekeleze kwa mteja,
Mm.
Mm.
si kujibu tu ovyo ovyo au labda kuna vitu vingine amekiuka.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukadili naye kiudhibiti.
Okay.
Lakini kimalalamiko sasa, kama amejibiwa sivyo au ndivyo, lakini hakuridhika sasa kule kwa na yale majibu ambayo amejibiwa na mtoa
Mm.
Amepewa.
huduma, basi tutakachomshauri ni kwamba tutamwambia afanye nini?
Mm.
Ajaze ile fomu. Akishajaza ile fomu tutaipokea, kwa maana taratibu ya miongozo ya hiyo kanuni ya utatuzi wa migogoro inatutaka tuipokee.
Mm.
Tukishaipokea ndani ya siku 3 tunatakiwa tumjibu kwa maandishi kwamba bwana, kama mtangazaji hapa labda fulani bin fulani, umeleta lalamiko lako tarehe fulani, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati ya EWURA imeipokea na tunalifanyia kazi kulingana na
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kanuni na Taratibu za utatuzi wa migogoro.
Okay.
Hatuishii hapo. Umemlalamikia DUWASA sasa kwa mfano.
Mm.
Tumemtolea mfano DUWASA kwa sababu tunasema ndo tupo naye karibu.
Yes.
Mm.
Umeona? Yule atajuaje kama wewe umemlalamikia? Hawezi tu kuota kwamba amelalamikiwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna taratibu ambao lazima yeye apate taarifa. Taarifa hiyo ni ipi? Ndo tuna kitu tunakiita wito wa kuleta utetezi.
Mm.
Yule mlalamikaji tunamjibu barua ambayo ina kichwa cha habari cha kukiri kupokea malalamiko yake na yanashughulikiwa.
Mm.
Sasa yule anayelalamikiwa lazima tumpelekee kitu kinachoitwa wito wa kuleta utetezi kuhusiana na lalamiko alilolalamikiwa labda na Bwana Saidi.
Mm.
Sijui tunaelewana eh?
Mm.
Sasa ndani ya ule wito tutamuelewesha au tutamueleza kwamba Bwana Juma amelalamika kuhusiana na huduma yako ABCD.
Mm.
Hakuridhishwa, kwa hiyo ameleta lalamiko lake na sheria inakutaka ujibu huo wito au huo utetezi wako ulete ndani ya siku 21 tangu ulipopokea huo wito.
Mm.
Kwa baada ya kumpatia ule wito mlalamikiwa, sheria inatutaka tusubirie ndani ya zile siku 21 alete utetezi wake.
Mm.
Wakati mwingine inawezekana ndani ya siku 3, siku 4 ameleta, mwingine ndo anatafuta utetezi wake ndani ya siku 21 anatuletea.
Mm.
Akishatuletea utetezi ndani ya siku 21, kikawaida anatakiwa ule utetezi atuletee sisi, lakini pia amkopi mlalamikaji ili ajue nini alichojitetea kuhusiana na lile lalamiko lake.
Okay.
Sijui tunaelewana eh?
Mm.
Lakini wakati mwingine mara nyingi mtoa huduma sijui sasa ni viburi au nini, mara nyingi wanaandika tu wamemkopi, lakini hawampatii mtoa huduma. Mara nyingi ule utetezi sisi kama mamlaka au mdhibiti ndo tunampatia yule mlalamikaji. Kwa anapoleta ile kopi yake au kopi zake mbili, basi tunamwambia mlalamikaji kwamba kopi yako imefanya nini?
Mm.
Imeletwa na utetezi huu hapa tunakutumia. Sasa tukishaupokea ule utetezi, tunamtumia mlalamikaji, atausoma.
Mm.
Akiona ameridhika na ule utetezi ambao amejibiwa na mtoa huduma, basi sheria inamtaka kama ameridhika atuandikie yeye barua ya kusema kwamba nimeridhika na utetezi uliotolewa na mtoa huduma, kila alichokizungumza kiko sahihi, labda kwenye
Mm. Mm.
Naelewa.
calculation zangu na mimi nimekosea, basi mimi naomba hilo shauri nilifanye nini? Niliondoe. Kwa sababu unapolileta shauri lazima kuna sehemu tunaliregister na database na mpaka bodi inafahamu kwamba leo tumepokea lalamiko la Mr.
Okay.
Saidi.
Okay.
Sasa aliwezi likaishia tu njiani kusema kwamba mimi nimeridhika na utetezi basi huku tusharegister, maanake lipo linaendelea pending. Ushanielewa?
Mm.
Ili tulitoe lazima tupate go ahead, ridhaa kutoka kwako kwa mteja kwamba sasa kweli utetezi
Kwa mteja. Mm.
Umekamilika.
umeletwa, nimeusoma, umefanikiwa.
Mm. Na kesi nyingi huwa mnaletewa za namna ipi?
Na hapo na mimi nilikuwa nataka nijue, manake kuna kitu kimoja hapa nilikuwa namsikiliza kwa vizuri afisa uhusiano Juma Singano kutoka EWURA kanda ya kati hapa amesema kwamba wakati mwingine mlalamikaji anakuja na malalamiko yake, lakini baadaye yule mtoa huduma atakapoleta na yeye atakaporejesha ule utetezi wake, mimi sasa ambaye nilileta malalamiko yangu nasema lakini hapa naona sawa, hapa kweli mimi naona ndo nilikosea.
Ya ule utetezi. Ndio.
Sasa kama alivyosema ndugu yangu hapa, malalamiko sisi waleta malalamiko huwa ni kwa upande upi? Kwenye umeme, kwenye maji, huku kwenye petroli, afu mwisho wa siku tunajikuta kumbe tumekosea. Wapi hasa huwa ndo pakubwa hasa huwa hatuelewi
Kwa ujumla au kwa takwimu zangu kwa kipindi hiki chote ambacho nipo kanda ya kati, malalamiko mengi ni kutoka sekta ya maji.
kwa takwimu zako? Mm. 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 Mm.
Inakuwa swala ya bili za maji.
Kwa maana hizi bili bambikizi maybe na pia ucheleweshwaji wa nini, kuunganishiwa maunganisho mapya.
Mm. Mm. Maji sawa sawa.
Utakuta mtu ameshalipia control number amepewa, ameshalipia, na kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa wateja ni kwamba mtu akishalipia control, akishapewa control number, akishalipia ile ndani ya siku 7 anatakiwa awe ameshaunganishiwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa utakuta inapita wiki mbili, mwezi.
Mm.
Sasa naona mimi nilishalipia, umeniambia nilipie ndani ya siku 7, nimelipia 500,000, lakini nakaa mwezi tena sipati maji na ingia gharama tena za kununua maji tena kwenye maboza.
Mm.
Aliyakuwa nisha expect ndani ya siku 2 3 nitapata maji.
Ndio napata maji.
Kwa mengi ni ya mamlaka hizo za nani za maji kwenye hizo bili mbambikizi.
Kwa hiyo hii nayo pia inaenda kwenye kuandika, kusikilizwa na zile process zote ambazo umetuambia.
Ndio nilikuwa nakuja.
Okay.
Hiyo nilitoa kiufupi kwa maana kwamba kama mlalamikaji ameridhika na ule utetezi wa mlalamikiwa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini wakati mwingine mlalamikaji haridhiki na ule utetezi.
Mm.
Ndio.
Hakuridhika. Kwa nini kinachofuata? Kwa hiyo kama hakuridhika, sheria inatutaka kwamba tuitishe kikao cha kutafuta mwafaka. Ndio hatua ya kwanza sasa ya kutatua ule mgogoro wa pande zote mbili,
Baina ya pande zote mbili.
Pande zote mbili.
Okay.
ikiwa facilitated au ukiongozwa na mimi ambaye afisa huduma kwa wateja. Kwa maana umeleta lalamiko, tumemtaarifu, ameleta utetezi wake, lakini umeukataa ule utetezi, basi nini kinachofuata? Kinachofuata ni kwamba tunatakiwa ndani ya siku 30 za kazi niitishe kikao cha kujaribu kutafuta mwafaka kuhusiana na lile lalamiko. Inawezekana uliusoma utetezi juu kwa juu au na yule kule amesoma malalamiko tu kwamba haina kaamua tu kwamba vipi tuendelee tuna kesi sijui nini.
Mm.
Sasa kinachofuata kitaratibu na miongozo inatutaka ndo tuitishe hiko kikao cha kutafuta mwafaka ambao tunaita mediation stage.
Mm. Mm.
Hiyo ya kwanza. Cha pili kuna hearing stage. Endapo kama mwafaka utafanya nini? Utashindikana.
Itashindikana.
Mm.
Umeona? Sasa tumepokea utetezi. Ushanielewa? Mlalamikaji hakuridhika na utetezi. Nini kinachofuata? Kinachofuata mimi ndani ya siku 30 natakiwa niandae iko kikao cha mwafaka. Naandaaje?
Mm.
Wajibu wangu sasa wa kumpigia mlalamikaji, yeye ndo alileta lalamiko kwamba bwana mlalamikaji umekataa utetezi, sasa tunataka kuitisha kikao cha mwafaka. Tarehe ipi kati ya hizi siku 30 wewe una muda ili tuitishe kikao?
Kikao.
Kwa sababu mwenye malalamiko ni yeye mteja, si mimi.
Mm.
Naweza nikasema kesho mteja akwambia mimi nasafiri.
Ndio.
Mm.
Umeona? Lakini yeye anatakiwa ndani ya siku 30 atuambie. Wakati mwingine zinapita, lakini zikipita na sisi ndani tuna miongozo, tunatakiwa labda ndani ya siku 30 tuwe tushafanya hiko kikao cha mediation.
Mm.
Maana yake sasa ili kama tupitishe zile siku 30 inabidi atueleze kwa maandishi kwamba bwana tarehe ya fulani fulani nitashindikana ndani ya siku 30 kulingana labda nimelazwa na umwa au niko nje ya nchi, ili sasa na mimi nisionekane kwamba hii kazi yangu sijaifanya ndani ya ule muda ambao kama mamlaka au taratibu zinatuongoza tufanye nini, tuzishughulikie.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani ndugu mtangazaji, yani hapa ningeomba kuweka msisitizo tu.
Mm.
Na unamsikiliza kaka Juma hapa anavyosema, ule mfumo utaratibu ambao upo EWURA kwa ajili ya kusikiliza hii migogoro, na sisi swala la msingi ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tunalitatua.
Ndio.
Okay.
Kabisa.
Tunalitatua. Sasa kuna hizi taratibu ambazo ndugu yangu hapa anajaribu kueleza ni kwamba zimewekwa makusudi ili kuhakikisha kwamba kila mtu anaona kama vile mimi kama umenionea, sijui
Mm. Ah, yes.
Umenionea Huyu umempendelea, yes,
huyu sijui umempendelea, unajua
Wamenitenga.
yeah.
umenitenga sijui kitu gani. Kwa hiyo yani kuna utaratibu yani uko very very,
Kusiwepo na hivyo vitu.
Mm.
yani imewekwa maksudi, uko wazi kwamba ili tunataka jamani, kuna hii issue, sisi lengo letu hasa ni kwamba tulimalize.
Uko wazi. Yeah.
Mm.
Sasa ili tulimalize ni kama vile tunavyocheza mpira.
Mm.
Kila mtu anajua pale matokeo.
Matokeo pale pale dakika 90 kila mtu anaelewa, hakuna alionewa.
Sawa. Kwa hiyo sasa ni kwamba hapa tunakubaliana kutoka mwanzo kwamba sasa sikiliza, ili tuweze kufika mwisho na hili swala kuna hii utaratibu. Tutaenda hivi, tutaanza sisi kwanza, tutaongea, kama ikiwezekana vyema. Kama ikishindikana basi tutaenda hatua ya pili.
Mm.
Kama ikishindikana pia kuna hatua nyingine.
Mm.
Kwa hiyo lakini swala la msingi sana ni kwamba tunataka mwisho wa siku kieleweke.
Mm. Sawa.
Mm. Na bora kaiweka sawa.
Sasa ili umeliweka sawa, lakini tukimaliza na Juma Singano ili tuelekee kwa mheshimiwa hapo Arthur Liatu. Huyu ni mkaguzi wa petroli. Tutakuja na huko watu wa petroli na wenyewe pia wana jambo lao, tutamaliza na ndugu yetu hapa mhandisi Nicholas Kayombo.
Nimemwona mtangazaji mmoja kashtuka hapo, akachangamka ghafla, naona ana maswali ya petroli.
Eti. Sasa kuna jambo ambalo hapa tulizungumza ukasema kwamba malalamiko mengi yanatoka upande wa maji.
Wa maji.
Sasa lipi ambalo ama ni hatua gani ambazo mnaenda kuchukua ili sasa tuone kwamba malalamiko hata kama yakija basi, yani labda elimu na sisi tupate sisi watumiaji wa maji, ili tujue kwamba naona kumbe hili sifai kwa hata kupeleka, kumbe hili ni hivi na hivi linaenda hivi.
Yeah.
Labda nyie kama EWURA mmechukua hatua gani, nyie na watu wa mamlaka ya maji mmekaa wote kwa pamoja na kusema hivi, naona tukifanya hivi na tukiwapelekea hawa, tukiwalisha hawa wateja wataelewa, malalamiko yatapungua kidogo.
Kwanza tunataka kwanza watu pia waelewe kwamba hii sekta au sekta tunazodhibiti ni kwamba mpaka sheria imeamua kuweka kifungu specific kwa ajili ya kutatua migogoro, ni kwamba migogoro haiwezi kuepukika.
Mm. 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 Ndio.
Panapo kokote kwenye huduma lazima hizo challenges zitokee.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa maana ya kwamba na sekta zinakuwa.